Kabila ya Kinyamulenge, kuna kabila ya Kitusi. Ile ni uongo wao, ni kupenda tu kusema uongo. Hiyo habari nimeziona kwenye mtandaoni kusema ya kwamba mimi James Fyeka Adui nakufa, ile ni Wanyarwanda wakiona wanashinda ndio kisi wanafanyaka vile. Mimi huyu niko timamu kabisa na nitaendelea kufanya kazi, siwezi kufa kabla siona kama hii vita tunaishinda. Fyeka Adui. Niko kamanda wa wazalendo kwa mvuma yetu ya MPDAC. Nimealika wa journaliste wetu kuhusu habari yenye ilipitika jana na leo kupitia Wanyarwanda ambao walivuka kutoka Burundi, na ikaonekana serikali yetu kama vile FARDC ndio yenye iliwavusha, na nikasirika sana, nikahuzunika kwa sababu Wanyarwanda ndio wenyewe wako wanatuua, lakini kusikia habari ya kwamba FARDC ndio yenye iko na wavusha na kuwadefendre waje hapa kwetu Uvira, na ndio maana nikakamata uamuzi kusema ya kwamba niite wa journaliste kusudi niambie dunia yote nzima na wakongomani habari yetu ya Kongo, Sud Kivu kwetu Uvira, na ndio maana nimependa kualika wa journaliste wote.
Ndio kiongozi, baada ya kusikia kile ambacho umekisema, umesema kama wewe ni kamanda wa mouvement, labda tungependelea kujua zaidi mouvement hiyo inakuwa ikifanya operation maeneo gani, Uvira ama tarafa la Fizi ama sehemu gani, kabla ya kuingia kiundani kwa kile umekisema.
MPDAC. Sisi mvuma ya MPDAC hatuna mwisho ya kufyeka adui. Sisi tuko Mwakise Kageregere, na ndio kwenye mzee wetu ambaye alikuwa akituongoza hayati Rukumeta alikufia, lakini hatutapigania mpaka Geregere tu na Kamanyola na Fizi Minembwe, tuko timamu kwa kwenda kufyeka adui mahali popote mwa nchi yetu ya Kongo.
Okay, moja kwa moja tunaenda kuswali ambayo ulisema kwamba walituita juu ya kuzungumzia swala la Wanyarwanda ambao wameingia. Ulituambia walikuwa waliingia namna gani na nini hasa ambayo ilionyesha kwamba hao ni Wanyarwanda ndio ilisababisha mwaisha.
Asante sana. Jana tuko mpatri tukakamata gari za Wanyarwanda zilikuwa gari tatu. Tuliposimamisha zile gari pale pale FARDC kaja kudefendre wale Wanyarwanda Watusi ambao walitoka Burundi. Tulipoambia FARDC watuachie wale Wanyarwanda tuwakontrole, tuwaulize kwa nini walikuja. Walikuwa Wanyarwanda wanaume tu, hatujui walikuwa wanaelekea wapi, lakini FARDC ikawadefendre na FARDC ikaanza kutupiga masasi, na ndio maana jana Uvira kulishinda vile morte kwa ajili ya kufika hawa Wanyangaragate Watusi ambao walikuwa wanatoka Burundi, lakini kwa nguvu za FARDC wakaanza kutupiga masasi, na ndio maana jana tulishinda tuko napigana na FARDC.
FARDC haikai sana sana kwenye mipaka. Kuna kitengo cha serikali ambacho ni DGM ambayo inakuwa na haki ya kuchunguza wananchi wa kutoka nchi jirani ama nchi ya Kongo ambao wanatafuta kuingia kwenye nani. Wamewakagua na labda wamewapatia visa za kuingia humu. Kwa nini mnashutumu FARDC?
Tunashutumu FARDC. Sie mlengo wetu ilikuwa kukamata kwanza wale Wanyarwanda wenye wanakuja, tuwakontrole, kisha tuwarudishe ku frontiere, tuulize wale wenye wanashinda pale kama vile DGM kama wako autorize kuingia hapa na kisa gani yenye imewaleta hapa kwetu Uvira. Lakini FARDC kasema ya kwamba hatuwezi kuwarudisha sisi wazalendo ku frontiere, tukamate wale watu wa DGM tuwaulize kwa nini waliwaleta hapa Kongo. Lakini kwa nguvu za FARDC kakatala, hatuwezi fanya ile control. Sisi tukasikia mashaka, tukaona ya kwamba FARDC iko pamoja na wale maadui ambao walikuwa wakija hapa kwetu Uvira.
Wao wanasema ni raia tu walikuja kushiriki kwa mazishi ya kanali jeshi mwenzenu ambaye alifariki katika ajali ya ndege huko. Wenye mnakanusha madai hayo wala mnaikubali?
Ile ni uongo kabisa mtupu. Kiongozi wa FARDC akifa, sisi wazalendo tunashirikiana na kiongozi wa wazalendo akifa, tunashirikiana pia na FARDC. Huyo kiongozi kama vile wanasema ni kolonele wa Kitusi ambaye alikufia huko, ndo wenyewe walikuwa kumzika.
Hatukuona maiti yake, na mpaka hivi hatujui maiti yake iko wapi. Ile ilikuwa ni uongo wao Wanyarwanda, na Wanyarwanda wako wanakuja kama vile raia wapande Minembwe waende kuvaa silaha waanze kupiganisha Wakongomani.
Kawaida jeshi anazikwa tofauti na raia. Kuna wale wa detachement d'honneur ambao wanapangwa, kuna bendera hata juu ya sanduku lake. Mliona hiyo yote kwa msafara huo?
Tuliwaambia waende watuonyeshe maiti ya ule kanali ambaye alikufa wa kutubeba.
Na mnashutumu nini FARDC?
Tunawashutumu kwa sababu wa defendre Wanyarwanda.
Ungewaacha muwaue?
Hatungewaua, tungefanya control, tungejua kisa gani, na mpaka sasa najua wanafungiwa Burundi wote, gisi walitoka hapa wamefungiwa Burundi.
Ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa. Wakati najua kwamba M23 inataka kuingia Uvira, inapiganisha ili ingie Uvira, nyinyi mnashirikiana na FARDC. Leo mnaanza kupigana na FARDC. Je, hamuoni kama ni muda wa kumpatia M23 njia afike Uvira?
Sio tuko na nguvu ya kupiga yule ambaye anajiunga na M23 na FARDC. Kuna FARDC wenyewe wako wana defendre nchi na kuna FARDC ambao wanafanya masisteme kusudi M23 iingie hapa kwetu Uvira, lakini tuko na macho na tuko na akili, na ndio maana tuko nafanya ukaguzi tujue nani mzalendo na nani haiko mzalendo, na tukakuwa jikuta hawa wa FARDC wenye wana defend Wanyarwanda haiko wazalendo.
Na mpaka sasa wameshagundua kwamba FARDC haiungani na nyinyi kwa sababu ya kumfyeka adui. Ni uamuzi gani ambao mmechukua nyinyi kama wazalendo?
Sie kazi yetu tutaomba FARDC yenye iko timamu kwa kufyeka adui ijiunge na sisi, tuende tupigane kwa vita, kwa sababu mimi hapa kiukweli nasema musiku chache Kamanyola itafunguka, na kwa muda huu wasoda wangu wote wanapanda wako Kageregere kwa sasa, na wengine wazalendo wako napanda kwa hii milima ya Kirungu. Kiukweli tutafyeka adui. Kama FARDC wako na wivu ya kutetea hii udongo yetu, waje watusapoti sisi wazalendo. Uone kule Mamwenga kule hakuna FARDC iko napigana, ni wazalendo tu. Milima ya Uvira huku Makageregere hakuna FARDC iko napigana, ni wazalendo tu. Kwa nini hawawezi kujiunga na sisi? Tuende sisi wote tupige adui. Wanatuachia sisi wazalendo, sisi tupige adui, wao babakie. Kisa yao ni kuingiza tu M23, hatutakubali.
Na kwa nini msiwanyang'anye hao FARDC maminisho ambao wako natumikisha sababu ya kuwapiga nyinyi wazalendo kuliko kwenda kushambulia adui?
Sisi hatuwezi wanyang'anya kwa nguvu, na wako wanatudanganya eti tuko pamoja. Hapana, tuko tunaangalia kama wako pamoja na sisi. Kama hawako pamoja na sisi, kwa nguvu zetu tutawapiga na M23 tutapiga.
Hali ya leo ina wasiwasi maeneo ya Kavimvira, nini kinaendelea?
Leo tena tuko tunapita tena, wanatuatake tena, wanatupiga. Ile yote iko natuonyesha ya kwamba wako pamoja na M23, kwa sababu mzalendo wa kweli hawezi piga mwingine mzalendo.
Kuna mbwembwe za adui ambazo zinazunguka ya kwamba wamekwisha kuwazingira huko sehemu za milimani na nyinyi hamuna hata nafasi tena ya kutokea, eti watawasaga kama vinyengelele katika shimo zao. Unasema nini kwa madai hayo?
Ile ni uongo mtupu. Wanyarwanda hawezi kukamata Uvira, hawezi kamata Fizi na Mwenga, hapana. Si tuko timamu, tutapiga adui. Hii milima yote ni yetu sisi wazalendo. Mahali popote Mnyarwanda atapita, tuko pale. Kwa sababu hiyo habari nimeziona kwenye mtandaoni kusema ya kwamba mimi James Fyeka adui nakufa, ile ni Wanyarwanda wakiona wanashindwa ndio kisi wanafanyaka vile. Mimi huyu niko timamu kabisa na nitaendelea kufanya kazi, siwezi kufa kabla siona kama hii vita tunaishinda. Hakuna kabila ya Kinyamulenge, kuna kabila ya Kitusi. Ile ni uongo wao, ni kupenda tu kusema uongo. Si hatuna kwa ile nia ya kwenda kuwatake watumishi wa Mungu, hapana. Si vizio yetu ni kupiga tu adui. Na hawa Wanyarwanda wakiwa wanashindwa ndio kisi wanasemaka vile eti tumekwenda kuwatake. Hiyo ndio wako wanakuja kuua raia yetu na wanajeshi wetu wa FARDC wazalendo.
Kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa raia wa Uvira ambao na babu zao?
Ujumbe naambia population yetu ya Uvira, Fizi na Mwenga, Sud Kivu yote nzima, hata Kongo yote, tuwe timamu.
Tuache matribalisme kusema huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, na kuambia hata wenzetu wazalendo, vizio yetu ni kuitetea udongo yetu ya mababu zetu, ni kutetea nchi yetu. Sisi wote tujiunge pamoja, kusiwe mzalendo wa huyu wa huyu wa James wa nani, hapana. Kongo. Ninawaomba wenzetu wazalendo wote kujiunga pamoja, mahali popote adui anapatikana, kumupiga vikali mpaka kabisa atoweke mahali popote alitoka, na kuambia raia yetu yote ya kwamba tusiogope, tuwe timamu. Hakuna Mnyarwanda M23 Twirwaneho AFC ambaye ataingia hapa kwetu Uvira kabla sisi wazalendo tungaliki, kwa sababu tulizaliwa na tuko na nguvu na tuko na uwezo na Mungu iko pamoja nasi.
Kamanda James, tunakushukuru.
Mungu awabariki.